Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Baba wa rehema kwa ajili ya neema ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo ambayo Baba yetu umeifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Mungu ambaye umetulinda usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Wewe ni mlinzi wetu kila tunapoingia na kutoka. Wewe ni Bwana wetu, wewe ni kimbilio letu. Tumekuona Bwana ukituatamia kwa namna ya kipekee kwa usiku mzima, na imekupendeza tena kutupa siku nzuri ya Jumamosi ya leo ili Bwana wetu na Mungu wetu tukaweze kukutumikia. Pokea sifa, heshima na utukufu Baba kwa ajili ya neema hii. Hata sasa wewe ni Ebeneza, na tunayaona matendo yako makuu ambayo Baba yetu na Mungu wetu unatutendea siku kwa siku. Ndio maana Jumamosi ya leo tunakuinulia sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya matendo yako makuu, e Bwana. Uinuliwe Mungu mkuu unayejishughulisha sana na mambo yetu kuliko jinsi tuwazavyo. Na mimi ninakushukuru Baba yangu na Mungu wangu kwa ajili ya kunipa neema pamoja na mtoto wako huyu ili tukaweze kulitumikia kusudi lako ndani yetu, kwa sababu tunaamini ya kwamba liko kusudi ndani yetu ambalo Baba umeweka ili Mungu tukaweze kulitimiza, ili tukaweze kukutumikia wewe. Na hivyo ninakuomba Bwana wangu na Mungu wangu ukatuwezeshe, ukatujalie neema ya kuingia na kutoka katika siku ya leo, lakini tukaweze kulitimiza kusudi lako jema ambalo umelikusudia kwenye maisha yetu. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu Bwana. Naomba ukanitumie kama chombo kisichokuwa na faida, lakini nikaweze kulitimiza kusudi lako. Lakini pia Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko unapoenda kusema nasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ninajisikia neema ya kipekee kabisa Mungu kunipa kibali kwa mara nyingine niweze kusema neno lake mbele yako wewe mtu mkuu ambaye Bwana amenipa Jumamosi ya leo nikaweze kuzungumza na wewe. Ni jambo la neema sana kusimama mbele za Mungu katika madhabahu hii kwa ajili ya kukuletea ujumbe huu. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeendelea kujitoa kutuombea, umeendelea kujitoa kwa fedha na sadaka zako ili tumtumikie Mungu pamoja na wewe. Mungu kama ishivyo akukumbuke. Na kama utakumbuka, kwa wiki hii yote kwa sehemu nimekuwa nikijifunza na wewe jinsi, au nimekuwa nikizungumza kwa habari ya zinaa kwa ujumla wake. Kuna vitu vingi sana ambavyo Bwana amekuwa akisema na sisi, na kwa kweli ninamtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo ameweza kunitumia. Leo tena nitaendelea kujifunza jambo jipya, hatua za kujiepusha na zinaa. Hatua za kujiepusha na zinaa. Swali moja la msingi sana ambalo tungeweza kulitafakari pamoja na wewe, namna gani tunaweza tukajiepusha na dhambi hii yenye fedheha kwenye maisha yetu, hasa sisi wanaume. Sisi wote wanaume tuna matamanio ambayo yanafanana na tuna majaribu ambayo yanafanana kwa kila mmoja wetu. Kwa nini ninazungumza kwa ajili ya wanaume? Kwa sababu kacha yetu, utamaduni wetu umetuweka kwenye mazingira ambayo sisi wanaume ndio tunaweza tukawa wachokozi kwa wanawake. Na hivyo sisi ndio tunaoingia kwenye majaribu zaidi, tunaweza tukajicontrol, tukaweza tusiingie kwenye jambo hili. Ninaamini kwamba hivi ambavyo Mungu amenipa nijifunze na wewe ni hatua muhimu ambazo zinaweza zikatuepusha na dhambi ya zinaa. Kuna mambo ni ya kimwili, lakini pia kuna mambo ya kiroho. Na mimi nitaanza na mambo ya kimwili. Nitaanza na mambo ya kimwili kama hatua za msingi za kutusaidia sisi kujiepusha na zinaa. Jambo la kwanza ni kutokuwa na mahusiano kabisa. Kutokuwa na mahusiano kabisa. Kwa vijana ambao ni wadogo, ninakushauri usiingie kabisa katika mahusiano ukiwa kijana mdogo. Kuna wakati wa kuingia kwenye mahusiano unapofika umri wa wewe kuingia kwenye mahusiano kwa ajili ya ndoa. Sio busara, sio hekima wewe kuingia kwenye mahusiano. Mhubiri 3:1 anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuoa ukifika, ruksa ya kuingia kwenye mahusiano. Kama muda haujafika, huna sababu ya yote ya kuingia kwenye mahusiano, maana muda wa mahusiano haujafika. Kwa nini unataka kuingia mapema kwenye mahusiano wakati bado uko shuleni? Bado unasoma primary, bado unasoma sekondari. Kwa nini unataka kuharakisha kuingia kwenye mahusiano? Huna hata kazi, kwa nini unataka kuingia kwenye mahusiano? Kwa hiyo ni jambo la msingi ukajaribu kulielewa kama kijana mdogo. Huna sababu yoyote ya kuingia kwenye mahusiano wakati muda wako wa kuoa au kuolewa haujafika. Mabinti mnaonisikiliza, jiepushe kuingia kwenye mahusiano ya kingono na wewe bado unasoma. Utaharibiwa future yako ya masomo, utaharibiwa future yako, na hii itakukatisha ndoto zote ulizokuwa nazo. Ninakushauri kuyavunja mahusiano yoyote ulio nayo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakushauri kuvunja mahusiano yoyote ulio nayo kwa jina la Yesu. Ni vizuri ukawa na hofu wewe mwenyewe kwa ajili ya mahusiano kwa muda ambao sio sahihi wa Bwana. Jambo la pili, kama hatua nzuri unaweza kuibeba, ni kuwa na mahusiano pale tu unapokuwa umedhamiria kuingia kwenye ndoa. Pendo mwana wa Mungu, kama unataka kuwa salama, ingia kwenye mahusiano pale unapokaribia kuingia kwenye ndoa. Na haya ni mahusiano ambayo yanakupelekea kuingia kwenye ndoa. Wanawake na wanaume waliookoka wanapaswa kutembea kwenye mpango mkakati wa Mungu. Na mpango mkakati wa Mungu ni ndoa. Nje ya hapo ni dhambi. Kwa hiyo ni muhimu ukajifunza jambo hilo. Lazima ujifunze jambo hilo. Ndoa ni jambo jema lililopata baraka kutoka kwa Mungu. Kwa lazima tulifanye kwa mpango wa kimungu. Ninadhani mabinti mnaokubali kuingia kwenye mahusiano kabla ya ndoa, ninaona kama vile ni wajinga, kwa sababu mnajiharibia maisha yenu ninyi wenyewe. Na vijana wa kiume watawachezea na kuwaacha hivyo hivyo, watawaharibia future yenu. Mahusiano ambayo Mungu anayabariki ni mahusiano ambayo yanawapelekea watu kulitimiza kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu ni ndoa, sio kuchezeana na kuharibiana na kubebeana mimba. Kama unajua kwamba haya mahusiano hayawapeleki kwenye ndoa, unapaswa kuyavunja mara moja, mara moja. Mara zote mabinti walipokuja kuniuliza ushauri wangu, niliwaambia pasipo kupepesa macho, mahusiano ambayo hayawapelekei kwenye ndoa ni kupotezeana muda. Sasa kama wewe unafurahia kupotezewa muda, okay, jambo jema kwako. Lakini mimi kwangu, kama kuna kitu cha thamani kuliko fedha na dhahabu ni muda. Maana muda ukiupoteza haurudi, haurudi. Fedha zikipotea unaweza ukazitafuta huko mbele ya safari. Hatua ya tatu ni kuwa na mahusiano matakatifu.
Hapa ndipo kwenye mtihani. Kuwa na mahusiano matakatifu. Biblia inasema kwenye Mhubiri 3:5, kuna wakati wa kutupa mawe na kuna wakati wa kukusanya mawe. Kuna wakati wa kukumbatia na kuna wakati wa kutokukumbatia. Maana yake ni nini? Kama unakuwa kwenye mahusiano, ni wakati wa kukumbatia. Ni wakati wa kukumbatia. Watu walioko kwenye ndoa, mume anaweza akamkumbatia mke, anaweza akamuhagi, anaweza akafanya chochote, hakuna dhambi. Lakini wale ambao hawako kwenye mahusiano, wakifanya hivyo, moto wake unaweza ukawa ni mkubwa. Hata tu ukimgusa mtu mkono, tayari moto unawaka. Moto unawaka. Kwa hiyo ndo maana ni muhimu, okay, wazee wetu wa zamani walitengenezaga kanuni za mahusiano kwa vijana. Vijana wa kike na wa kiume tulishauriwa hata kutokuwa na nafasi ya kusogeleana ili kuwa salama, kwa sababu kama sio mke na mume, kuna vitu mke na mume wakivifanya hamna shida, lakini wengine wakivifanya moto wake unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo sishauri kuwa na mahusiano kwa watu ambao hawako kwenye ndoa, hawategemei kuwa kwenye ndoa, kwa sababu moto unaweza ukawaka hapo na kuharibia maisha yao. Hatua ya nne ni swala la ndoa. Ni swala la ndoa. Ninawatia moyo vijana wa kike na wa kiume kuoa na kuoana. Nawatia moyo. Jinsi ambavyo watoto wa Mungu wanavyochelewa kuingia kwenye ndoa, ni rahisi sana kujikuta wanaishi kwenye maisha ya dhambi. Nimeliona jambo hili si muda mrefu sana. Tulimsimamisha mtu kwenye huduma kwa sababu amekaa muda mrefu bila kuoa na amejikuta ameingia. Hakukuwa na ushahidi, lakini mazingira yalitupelekea kuona hapa ameharibu ushuhuda wa Kristo. Na kwa sababu alikiri, tukasema okay, inatosha, utatulia kwa muda. Sijajua ni nini kinachoweza kukusababisha wewe ukachelewa kuoa kwa vijana wa kiume. Kama nilivyotangulia kusema, wanaume ndio tuna wajibu wa kulianzisha hili jambo. Wanawake wenyewe ni wapokeaji tu. Sisi ndio huwa tunaanzisha mahusiano. Ni nini kinakuchelewesha wewe kuoa? Ni nini kinakuchelewesha wewe kuingia kwenye ndoa? Kuna shida yoyote? Nenda ukamwone mchungaji wako aweze kukusaidia kutatua shida hiyo. Mithali 5:18 inasema, chemichemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Una sababu ya kuoa ukiwa lizee. Niliona mtu mmoja mahali fulani mpaka amestaafu hajaoa, maskini wa Mungu. Shida ni nini? Kama kuna shida, kwa nini sitatuliwe? Biblia inawa encourage vijana wa kiume kuwa na wake katika umri wao wa ujana wao ili waweze kuwafurahia wake zao. Utafurahiaje mke katika uzee bwana? Ni muhimu ukafurahia mke katika nyakati zako za ujana. Tumia nafasi yako ya kuwa na fedha kuoa. Kutokuwa na fedha isiwe kigezo pia cha kukufanya wewe usioe, kwa sababu unaweza ukaoa kama ukitaka. Oa ukiwa bado kijana, usisubiri uwe mzee ndio uweze kuoa. Kwa hiyo oa, oa. Mara nyingi huwa nikiulizwa umri sahihi wa vijana kuoa, huwa sina jibu la moja kwa moja. Jibu langu huwa ni dogo tu: kijana kama ana maandalizi ya msingi ya kuweza kumtunza mwanamke. Hilo ndio huwa jibu langu la msingi. Kama mwanaume una maandalizi ya kuweza kumlea mwanamke, unastahili kuoa. Unastahili kuoa kabisa kabisa. Kwa hiyo ninawa encourage vijana wa kiume, hebu muoe. Muoe, wala msiangalie maisha ambayo mlionayo. Huwezi ukasema eti ukae mpaka uwe na fedha nyingi ndio uoe. Hapana, hapana. Kama una vitu vya kimsingi kabisa ambavyo vinaweza kukusaidia kumtunza mwanamke, unapaswa kuoa. Hatua ya tano ni kuepuka ndoa za mitaala. Kuepuka ndoa za mitaala. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 25, neno la Mungu linasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Mpendwa mwana wa Mungu, mtu pekee ambaye unapaswa kuwa mtupu mbele yake ni mke wako. Sio girlfriend, sio mchumba, sio nesi, sio sekretari wako. Wako mabosi ambao wanajikalisha uchi mbele ya wafanyakazi wao, mbele ya wahudumu maofisini mwao, mbele ya masekretari wao, mbele ya walinzi wa kike. Ni fedheha sana. Ni fedheha sana mabosi kuingia kwenye mahusiano na watu wa levo hizo, kwa sababu hao sio wake zako. Mtu pekee ambaye unastahili kuwa uchi ni mke wako peke yako. Haupaswi kuwa uchi kwa mtu mwingine. Adam na Eva walikuwa uchi walipokuwa wametenda dhambi mbele za Mungu, wakajikuta wako uchi. Kwa hiyo jifunze kujidhibiti kuwa na wake zaidi ya mmoja. Mungu hashobokei ndoa za mitaala. Hashobokei hata kidogo. Niliulizwa swali hili majuzi, mtu mmoja akaniambia, sijui tulikuwa tunaongea nini, lakini nikamwambia kwamba tangu mwanzo mitaala haukuwa mkakati wa Mungu kwenye ndoa. Haukuwa mkakati wa Mungu. Akaniambia, mbona sasa watakatifu wa zamani walioa mke zaidi ya mmoja? Nikamwambia walifanya hivyo kimakosa. Ndio maana Bwana Yesu anakuja kuweka vizuri jambo hili. Anasema kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mathayo sura 19 mstari ule wa 8, anasema tangu mwanzo haikuwa hivi. Musa aliwaruhusu tu kuoa mke zaidi ya mmoja, aliwaruhusu kuwapa wake zenu talaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Kwa hiyo toka awali haukuwa mpango wa Mungu wanaume kuoa mitaala, haukuwa mpango wa Mungu. Ni kwa sababu ya ukengeufu wa mwanadamu hapo katikati. Huyu mtu akaniambia, mbona Suleimani alioa wake 300 na mahouse girl 700? Nikamwambia ni vile vile, ni kwa sababu ya ugumu wa moyo wa Suleimani. Moyo wake ulikuwa umeharibiwa, na kwa sababu ya kuoa hawa wake alikengeuka. Tangu mwanzo haikuwa hivyo. Mungu alimuumba Adamu, akamuumba na Eva kama mke wake. Full stop. Hakuumba tena mke mwingine hapo ili awe mke wa Adamu. Ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya wanadamu ndipo haya mambo yaliharibika. Hatua ya sita na ya mwisho kwa leo ni namna ya kuwa watu ambao wanakuwa kwenye ndoa kuwa wanakutana mara kwa mara. Watu walioko kwenye ndoa ninawashauri kuwa wanakutana mara kwa mara kwa tendo la ndoa. Kuna ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu wenza hawakutani kimwili mara kwa mara, na hii huwa inasababisha adui kupata nafasi kwa mwenza mmojawapo na kujikuta anaenda kutembea nje ya ndoa. Ni jambo la kushangaza kwamba kabla watu hawajaoana, nashangaa jinsi ambavyo wanakuwa na shauku ya kutamani kugusana, wanatamani kuhagiana, yani wanakuwa wanatamani hata kukutana kimwili. Lakini ni jambo la kushangaza kwamba hawa watu wakioana tu, unaanza kuona uongo unaanza kutembea katikati yao. Unaanza kushangaa, kwa nini uanze kuingia kwenye zinaa wakati una mke wako? Kwa nini uingie kwenye zinaa wakati una mume wako? Shida ni nini? Ni jambo la kushangaza sana kwa kweli, na Mungu aturehemu kweli kweli katika dunia hii. Mithali sura 5 mstari wa 15 inasema, unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako mwenyewe. Mpendwa mwana wa Mungu, kukutana kimwili inafananishwa na kunywa maji. Tunakunywa maji mara kwa mara katika siku. Kwa hiyo Biblia inatuelekeza pia kukutana kimwili mara kwa mara ili tusije tukawa na kiu na wanawake wengine au na wanaume wengine. Hii ni lugha ya alama ambayo maandiko yanaandika. Mstari wa 16 anasema, je, chemichemi zako zitawanyike mbali na mito ya maji katika njia kuu? Sijui kama unaona haya maandiko, mpendwa mwana wa Mungu. Hebu kukutana kimwili iwe kama chemichemi. Kanuni ya Mungu kwa ajili ya ndoa zenye afya ni kwamba anaona kama chemichemi inayotoa maji na kuyasambaza mbali. Lazima uruhusu chemichemi za maji kutembea ndani yako. Baadhi ya chemichemi zinaweza zikafunga baada ya wiki au baada ya miezi 6. Hizo chemichemi hazijabarikiwa. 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 Mpendwa mwana wa Mungu, kutana na mke wako, kutana na mume wako mara kwa mara. Kama unataka kuwa na ndoa yenye amani, kutana na mke wako, kutana na mume wako mara kwa mara, uweze kuitunza ndoa yako. Kwa namna ambavyo mwanaume atakuwa anakutana na mke wake mara kwa mara, hatajaribiwa kuingia. Of course sio kwamba hatajaribiwa kabisa, kujaribiwa atajaribiwa, lakini kwa sababu kiu yake mke wake anaweza kuitimiza, anaweza kujilimiti asiweze kuingia kwenye matatizo mengine kwa wanaume wengine. Vivyo hivyo pia wanawake wanavyokutana mara kwa mara na waume zao, inawasaidia kuweza kujitunza wasiweze kuingia kwenye majaribu makubwa na wanaume wengine. Hizi ndizo kanuni ambazo nilitamani niziseme leo za kimwili. Kama Mungu atanipa neema kesho, nitazungumza kanuni nyingine 4 za kiroho za kukusaidia kuepuka zinaa. Baba na Mungu wangu uliye hai, katika jina la Yesu ninakushukuru. Uinuliwe Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuliwa, kwa sababu ya neema ya ujumbe huu wa kinabii ambao umenipa niseme na watoto wako. Na mimi ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume ambao kwa namna moja au nyingine walianguka kwa sababu ya zinaa. Baba, ninaomba rehema. Mpendwa wangu, wewe ambaye ulikuwa umeanguka kwenye zinaa, ninataka niombe na wewe. Ninataka niombe na wewe Mungu aweze kukurehemu na kukusaidia. Na wewe ambaye uko tayari, hebu sema, Ee Bwana Yesu, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi, e Bwana, nikaanguka kwenye zinaa. Nimesikia sauti yako ikizungumza na mimi. Ninaomba Baba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu unitakase katika mwili wangu. Neno lako linasema dhambi zote azitendazo mwanadamu ni nje ya mwili wake, lakini zinaa mtu hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Ninaomba Baba unitakase kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Mwili wangu ni nyumba yako Bwana. Nami ninaomba ee Bwana, ninaomba unisaidie kukutumikia wewe kwenye mwili huu. Katika jina la Yesu Baba ninaomba. Amen. Hebu acha niombe kwa ajili yako mpendwa wangu. Baba na Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa, ninalihimidi jina lako kwa ajili ya mtoto wako huyu. Baba, ninakutukuza kwa uaminifu wako juu ya mtoto wako huyu. Ninakushukuru kwa ajili ya maungamo haya aliyoungama pamoja nami katika jina la Yesu. Ninamuinua mikononi mwako e Bwana. Ninaomba ukamsaidie. Ninaomba neema ya msaada wako kuepukana na zinaa.
Ninaomba neema, msaada wako Kristo kwa ajili ya mtoto wako huyu. Mtie nguvu e Bwana, muwezeshe, shike mkono, peke yake hawezi. Bwana Yesu, wajua pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Na mimi ninamwombea mtoto wako ya kwamba ukamsaidie, ya kwamba ukamwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamwezeshe e Bwana. Na ndipo ninaomba neema yako Jehova kwa ajili ya mtoto wako huyu, kwa ajili ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo tunapoenda kukutumikia. Baba, muoshe na kumtakasa kwa damu yako. Tusaidie Roho Mtakatifu tena kusimama kwa upya. Mtoto wako hao ambao walikuwa wameanguka, ninawaombea neema kusimama tena kwa upya. Wasaidie Mungu akasimame kwa upya. Wawezeshe kusimama kwa upya Bwana. Waweze kukutumikia tena katika jina la Yesu Kristo. Na hata siku nzuri ya Jumamosi ya leo ninaibariki kwa damu ya mwana-kondoo. Nguvu yako Baba ikawatamie. Neema ya uweza wako Mungu ikawe juu yao. Wewe ukawafiche chini ya uvuli wa mbawa zako wanapoenda kukutumikia. E Bwana, ninaomba ukawasaidie. Ninafunga roho ya zinaa juu ya vijana hawa. Ninafunga roho ya zinaa juu ya wababa na wamama hawa. Ninafunga roho ya zinaa juu ya wanandoa hawa. Ninafunga pepo la zinaa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuamuru ewe pepo wa zinaa, toka katikati ya ndoa hii, toka katikati ya mwanaume huyu, toka katikati ya mwanamke huyu, toka katikati ya ndoa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninarejesha ndoa ambazo zilikuwa zimeanguka kwa sababu ya zinaa. Ninazirejesha kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaziunganisha kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Tangu mwanzo Mungu alikusudia mke na mume mmoja. Katika jina Yesu ninakataa roho za mitaala. Ninakataa kwa jina Yesu Kristo kwenye ndoa ya watoto wako hawa waliookoka. Ninaipinga kwa jina Yesu. Pepo la mitaala ninalikemea kwa mamlaka ya jina Yesu. Pepo la mitaala, pepo la mitaala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba ukaitunze ndoa hii. Ninaifunika kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana, ukawape neema kuwa na amani, na Mungu ukapate kuwasaidia. Saidia vijana hawa ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa. Ndoa ni heshimiwe na watu wote, na kwamba washirati Mungu na wazinzi utawahukumia Bwana. Turehemu na kutuponya kama kanisa lako, turehemu na kutuponya kama vijana katika nyakati hizi za siku za mwisho. Tusaidie tuishi maisha ya utakatifu yenye kukutukuza wewe, katika jina la Yesu Baba yangu ninaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu ali haya kubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida shajiru. 0758443873. Na Mungu mwema akubariki.